Jamani, angalia tunavyonyanyaswa ofisini kwangu, tumevamiwa, tumetolewa vitu vyote nje, watu wote wanatolewa nje, ambao hamna mtu kubaki, wote.
Kwenda sipati msaada kwa sababu ya Mohamed Yusufali. Polisi nimeenda tangu saa 2 asubuhi mahakamani ninaenda, ukienda leo wanakutupia huku, wanakutupia huku. Mohamed unanipa vitisho kutaka hadi kuniua na watoto wangu kwa sababu unadai ulimkopesha mume wangu shilingi milioni 100. Hii nyumba hii inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Hii nyumba jamani, mnaoangalia inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Unakuja kudhulumu yatima, unamdhulumu mjane asiye na hatia. Umetengeneza hati za kufoji, umefoji kila document kwa sababu unajua mahakamani itashinda, ndio maana umeamua kutumia nguvu. Umekuja na barua hadi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya nimempigia simu hapa, nimepiga simu kwa mkuu wa wilaya, lakini ananiambia njoo ofisini. Nakujaje ofisini? Nyumba yangu inavunjwa. Nimekuja hapa hakuna msaada, wajumbe hawajui watusaidieje, wanatishiwa. Serikali za mitaa wamekataa kutoa kibali, mmelazimisha, mmeiba mali za wageni. Hao wapangaji wangu sio wa Tanzania, mmewaibia mali zao, mmenivua uchi, mmenizalilisha mpaka vidonda kwa haki yangu katika nchi yangu. Niko radhi kufa leo hapa, nitafia hapa kwa ajili ya watoto wangu. Kama unasema mama ni mama yako, na mimi ni mama yangu, na mimi na watoto, siwezi kuacha. Mimi ni mjane, siwezi kuacha haki yangu. Ungeenda mahakamani kanishinda kesi sawa, lakini Mohamed Mustafa Yusufali hujanishinda kesi, na kule ardhi wakaangalia kuna caveat.
Mpaka anafikia hatua ya kupangisha wapangaji wa China. Sasa mimi nilikuwa sielewi kama kulikuwa marehemu aliacha deni. Hiyo nilikuwa mimi sielewi. Niliona tu siku moja nikampigia simu, bwana, mbona umepangisha hujanifahamisha? Asema mimi nimepangisha Wachina hawa, hamna tatizo mjumbe. Niliongea na mtendaji wako wa kata na mwenyekiti. Yeye basi hakuna tatizo. Sikutaka kufuatilia zaidi hapo. Sasa hatimaye leo ndio niko nyumbani nikaletewa ujumbe, bwana, hebu fika mara moja kwa mama pale anafanyiwa fujo kwenye nyumba yake. Basi mimi kufika hapa nikakuta vyombo vimetolewa nje na Wachina wako nje wanahangaika hangaika tu, na mama ameumizwa vibaya, amechukuliwa chukuliwa sana, amesukumwa sukumwa. Kwa hiyo hilo ndio lilotokea kwa leo.
Na wewe kama mjumbe wa eneo hili unamjua Alice kwamba alikuwa hapa na mumeo tangu kitambo.
Ndio aliishi hapa Alice pamoja na mume wake toka muda mrefu, mpaka na watoto wanafahamu wakiwa na shida ambazo zinahusiana na mjumbe, wanafika nyumbani kwangu na waandikia barua ambazo zinatakiwa bila matatizo.
Sasa kama mjumbe, kutokana na sakata hili lilotokea hapa na huyu mama kudhalilishwa pamoja na watoto, kwa wewe mjumbe, ni hatua gani ambayo umefanya?
Mimi nimeshindwa kuchukua hatua kwa sababu gani? Mimi ninavyofahamu kama kuna malalamiko yoyote yale, ila tu nadhani kuna baadhi ya viongozi wanadharau mjumbe, maana yake mimi najua kama kuna matatizo ya katika mtaa naenda kwa mtendaji, mtendaji anakwambia kamuone mjumbe. Wangekuja kwangu kuniambia bwana, pale pana tatizo, sisi tunadaiana na nini, tungekaa chini kuweza kuongea. Lakini kitendo cha kuvamia na kuweza kuharibu vitu vya watu na kufanya mambo ya ajabu ajabu, kumuumiza mwenye nyumba, hiki ni kitendo kibaya na sio kizuri na sio utaratibu. Ila kama kuna wakubwa ambao wanatumia nguvu zao kutokana na madaraka yao, wanatumia makosa makubwa. Kwa sababu gani? Mjumbe mmemweka wa nini? Maana yake nini? Hichi nalani sana. Mjumbe ni mtu muhimu. Kama ni mtu muhimu mmemwona, basi utaratibu wote katika mtaa lazima apate taarifa mapema kusudi muweze kukaa mjadili nini mfanye katika hili lililotokea, kuliko watu wanatoka hawajulikani, wanafika wanavamia nyumba, wanafanya fujo. Kwa hiyo nawasihi viongozi au wananchi kiujumla wa serikali ya Tanzania, mjumbe achukuliwe uthamani wake. Kunatokea tatizo, mjumbe lazima apate taarifa na mjumbe atawaita wenzake walitatue vipi, kwa sababu mjumbe ndio anaojua kwanza watu wa mtaani wake kwake. Mtu mgeni tu anatoka huko Ni ngumu, hawezi kumjua. Bwana, hata wapangaji unapopanga nyumba katika mtaa hakikisha mjumbe anakuwepo. Lakini mjumbe leo anadhaulika. Sasa mimi hii limetokea juu juu, lakini mimi namfahamu mwenye nyumba marehemu na mama mwenye nyumba namfahamu. Unaona? Sasa kwa undani zaidi mimi hapo